Kwa niaba ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, niko hapa, niko na Katibu Mkuu wa Wizara. Nipende sana kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Zanzibar Milele Foundation. Tupende sana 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 kushukuru Mr. Ibrahim, Mr. Jafar pamoja na Madam Sharifa. Kwa kweli tunasema kwamba msaada wenu ambao mmeutoa kwa wizara yetu tunashukuru sana, na hii mnatudhihirishia ni kwa namna gani Milele Foundation mlivyo katika kusaidia serikali katika mambo yote yote. Ni kwamba mnatoa misaada mbalimbali ndani ya jamii ya Zanzibar, lakini leo hii mkaona kutokana na kwamba mnataka ufanisi wa wizara yetu uzidi kupata ufanisi mzuri, kwa sababu mnakuja kwenye wizara mnaona huduma ambazo zinatolewa na wizara yetu, kwa hiyo mkaona ipo haja ya kuona sasa mtusaidie. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba tukiri kwamba tumepokea kompyuta desktop 4 pamoja na printer zake 4 za rangi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata msaada huu, na tunaomba tuseme kwamba sisi Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tutaendelea kushirikiana na wadau wote ikiwemo taasisi ya serikali, lakini hata zile za binafsi ambazo watakuwa wanaona nia ya kuona ni kwa namna gani inasaidiana na serikali. Naomba niwaambie Mr. Mudrik, kwa niaba ya uongozi wa Milele tunakushukuru sana kwa kuwasilisha vitu hivi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu yeye ndo ambaye atawalipa zaidi.
Tuko pamoja.
Asante sana, tunashukuru. Tunashukuru sana kwa kupokea msaada huu. Karibu sema yako.
Na sisi tunashukuru sana kwa kweli kwa Foundation, Milele Foundation kwa kutupatia nyenzo hizi. Ni kipindi kirefu tumekuwa tunahangaika na utendaji wa kazi zetu kwa zinadorora kwa sababu ya ukosefu wa vitendea kazi hivi. Ni jambo la kushukuru. Najua hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Waziri kwa kutumia wenyeji wake, hata leo hii tunapata hizi kompyuta zetu nne ambazo zitatusaidia katika utendaji wetu wa kazi. Matumaini yangu kwamba zitaboresha utendaji na spidi itaongezeka. Niwashukuru sana Milele Foundation na niwaalike basi hata wawekezaji wengine waje kutusaidia. Bado tunahitaji msaada wa wawekezaji mbalimbali kama alivyofanya Milele Foundation, basi na wengine tunawaalika waje watuunge mkono ili jitihada za kutoa huduma nyingi kwa haraka kwa wananchi mbalimbali. Ukiangalia sekta yetu ya ardhi ni nyeti, basi tuweze kutoa kwa ufasaha, lakini kwa spidi kubwa kama awamu ya 8 inavyopendelea. Nikushukuru ndugu Modric kwa niaba ya Milele Foundation kwa nia yako njema.